Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu, kama una tatizo la bawasiri basi usivuke video hii. Kama una tatizo la bawasiri usivuke video hii. Hapa nakusudia wale ambao wana tatizo la bawasiri ya kutoka, yani ya kutoka nje wanaita mgoro, sawa eh? Bawasiri ya kutoka nje ambao wanaita mgoro, au wale ambao wana bawasiri ya ndani katika njia ya haja kubwa, ile bawasiri ya ndani. Kuna bawasiri ya nje na kuna bawasiri ya ndani. Ya nje ni ile ambayo mtu anatoka na kinyama hivi fulani, inakuwa kina maumivu makali sana, kinaambatana na kutoka kwa damu. Na kuna ile bawasiri ambayo yenyewe iko kwa ndani, nyama ile haitoki, lakini maumivu yake wala haula wala quwata illa billah, inakuwa ni maumivu makali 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 sana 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 sana. Lakini hata wale ambao wanatokwa hiyo kinyama kule nyuma ambacho kimeambatana pamoja na damu, wale ambao unashindwa kujisaidia haja kubwa kutokana na yale maumivu makali unayoyapata wakati wa kujisaidia. Lakini pia matatizo ya kupata choo kigumu. Kuna wale ambao mtu anapata choo kigumu mfano wa kinyesi cha mbuzi. Sasa kama unapata choo kigumu mfano ile kinyesi cha mbuzi, basi insha Allahu taala usije ukavuka video hii. Lakini kama pia una shida ya gesi, yani una matatizo ya gesi katika mwili katika tumbo lako, mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula, kama pia unakusumbua maumivu ya kiuno pamoja na mgongo, yani mgongo wako unakuwa unapata sana maumivu. Lakini wale ambao wana minyoo, ile minyoo sugu isiyosikia dawa, sawa ile minyoo sugu ambayo mtu ameshakunywa dawa nyingi lakini bado ile minyoo inakuwa si yenye kupona. Kwa hiyo nazungumzia bawasiri, mgoro wa aina zote. Dada zangu ambao mna uvimbe katika una uvimbe kwenye kizazi, una uvimbe ndani ya tumbo, labda uvimbe umekupata na wale ambao wanatokwa vile vinyama vya sehemu ya siri, insha Allahu taala tuna dawa tumekuja nayo alhamdulillah. Hii dawa ni mchanganyiko wa miti 36. Yani hii chupa ndani yake tumekamua miti 36 tukaweka tukatia humu. Sasa hii ni moja katika dawa mujarrab sana ambazo tayari imeshafanyiwa tajriba katika kutibu maradhi ya aina zote za bawasiri. Maradhi yanayotokana na kongosho, maradhi yanayotokana na ule mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula, gesi, tumbo lako linajaa gesi kupita kiasi, unapata choo kigumu kama nilivyotangulia kusema na alama zingine. Sasa hii dawa subhanallah, wallahi alazim, ni katika dawa mujarrab sana zinazotibu hayo maradhi. Humu kuna dawa 36 zimechanganywa ndani yake na tumeiweka katika mfumo wa kimiminika ambayo mtu mzima anakunywa vijiko vitatu vya hii dawa. Sawa, vijiko vitatu vya hii dawa kutwa mara mbili, anakunywa asubuhi, anakunywa jioni. Sasa hii inasaidia kwanza kurekebisha zile shida zote za tumboni, mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kwenda sawa, yani chakula chako kumeng'enywa vizuri, lakini pia inasaidia katika wale ambao wanakosa haja, mtu apate haja au unapata choo kigumu sana, basi hii dawa ni katika dawa ambazo zinasaidia. Mgoro unaotoka ndugu yangu, kutokwa na nyama ile sehemu ya siri ni katika maradhi mabaya. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na atukinge. Yana maumivu makali sana ndugu yangu, sikia tu hivi bawasiri inauma kupita kiasi. Sasa hii kwanza inakata ile maumivu, hii inakata ile dawa, na hii ina uwezo wa kurejesha kile kinyama kikarudi katika hali yake ya kawaida. Na tatizo hili la bawasiri linawakuta watu wengi, hasa unaweza ukalipata baada, linatokana na mtu kuzaa, yani mtu anapojifungua mtoto inaweza ikapelekea pia akapata bawasiri kutokana na kule kupushi yule mtoto. Wengine katika kupushi kule mtoto kunaweza kupelekea kuregea kwa nyama za sehemu za sehemu ya haja kubwa, hatimaye ikaleta bawasiri. Kutumia vitu vyenye sukari nyingi, na hata wakati unatumia hii dawa kuna vitu ambavyo ni marufuku kuvitumia, mfano soda, vitu ambavyo vina sukari kupita kiasi, sukari hizi za viwandani ni vyema wakati hizo unaacha. Nyama nyekundu wakati wa matumizi tu ya hii dawa sio vyema kuvitumia, na hasa kama wewe ni mgonjwa wa bawasiri, hata kama huko katika matumizi ya dawa, vitu vyenye asili ya utamu sana, mfano kama hivyo pipi, chokoleti, zile soda na vinywaji vingine ambavyo vina sukari kupita kiasi, ama sukari ya viwandani tunaunga katika chai, ni vitu ambavyo unatakiwa uviepuke. Ulaji wa kupindukia wa nyama, nyama nyekundu, nyama ya mbuzi, hasa nyama ya mbuzi, nyama ya ng'ombe pia ni katika vitu ambavyo unatakiwa uviepuke kwa kiasi kikubwa sana kama una tatizo hilo la bawasiri. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaitie shifaa hii dawa kwa wale ambao watakaotumia hii dawa insha Allahu Taala iende ikawaponye. Kwa hiyo hii inatibu aina zote za bawasiri, na hata kama una dalili hizo, na maana katika dalili kubwa za hiyo kupata bawasiri ni pamoja na kuwa unapata choo kigumu. Vile unavyokwenda chooni unajikamua, unavyokwenda chooni unajikamua, ni katika mambo ambayo yanaweza akapelekea ukapata mgoro kwa haraka. Waswahili wanaita mgoro au bawasiri inaitwa hivyo. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na atukinge na atujalie kila lenye kheri na kila lenye baraka. Shukran lakum ndugu zangu, usisahau ya kuwa tunapatikana Kigamboni, sehemu panapoitwa Mwembe Mtengo, karibu kabisa na Tuangoma. Karibu sana kwa ajili ya visomo mbalimbali, kama unataka dua mbalimbali, visomo mbalimbali, matibabu mbalimbali, dawa za kupambana na mashaitani na dawa za kupambana maradhi mbalimbali, yote inapatikana ofisini kwetu. Karibu kwa huduma mbalimbali za dua na huduma mbalimbali za matibabu mbalimbali insha Allahu alkarimu. Mponeshaji ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni juhudi zetu sisi kama binadamu, lakini shifa inatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Utapata vipi shifa? Lazima sasa utafute asbabu. Asbabu ni nini? Ndio hizi dawa tunazozitengeneza. Katika hii miti Allah amejalia kuwa kuna ponyo na shifa kubwa ya maradhi ya binadamu. Shukran lakum, jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.